Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwaje mpaka mimi Jofrey nikaokoka? Ilikuwaje mpaka mimi Jofrey nikaokoka? Ilikuwaje kuwaje mpaka Jofrey nikaamua kuokoka? Nakupa stori kwa ufupi. Mwaka 2018 Ndio ulikuwa mwaka ambao mimi niliamua kuokoka na kubadilika kabisa. Mwaka 2018 ndio mwaka ambao nilikuwa nafunga miaka 18. Ndio nilikuwa naingia kwenye ule umri ambao changamkeni, changamkeni, changamkeni. Kunywa sumu kwa mama yangu mzazi mwaka 2018 ndio ulikuwa mwaka wa, ulikuwa ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kubadilika kwangu na kuokoka kwangu. Mwaka 2018 ilikuwa ni siku ambayo niliwahi kazini, nimevaa kisela, nimevaa kipindi hicho wakati na laplapu na lapu msela mjanja mjanja wa hapa na pale. Siku hiyo nilienda kazini, nikaendelea na shughuli zangu, nikaendelea na shughuli zangu, nikaendelea kushughulika kazini. Hiyo ndiyo siku ambayo ni kama moyo wangu haukukaa sawa, ni kama akili yangu haikukaa sawa. Nilikuwa nikiendelea kuhudumia wateja, nikahudumia wateja, lakini ghafla binivu alikuja mama yangu mkubwa, mama mkubwa yangu mimi, ambaye alikuja akaongea tu haraka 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 haraka, akaongea haraka haraka. Nilikuwa sijamuelewa hata kimoja, kwa sababu akili yangu haikuwa pale kwenye yale anayoongea. Akili yangu yote ilikuwa ni kwenye muziki, kwenye kulapu, kwenye kulapu lapu, kwenye kulapu. Hiyo ni siku ambayo baada ya kuongea ongea nilikuwa sijamuelewa, akaondoka. Sasa baada ya kuondoka akili yangu ikakaa sawa, nikiendelea kumhudumia mteja, moyo wangu ukawa na sita kabisa kuendelea kumhudumia mteja. Moyo wangu ukawa na tamani sana siku hiyo niwahi kurudi nyumbani, niwahi kurudi nyumbani walau nikaangalie chochote, hata kama sitarudi kula basi, hata kama sitakikuta chakula basi nikaangalie tu, nikiwaona tu namna wanavyoendelea basi tarudi kwenye shughuli zangu. Ni siku ambayo nikaamua kumkatisha mteja. Nikamkatisha mteja, nikamwambia samani, takuja kuendelea kukuhudumia baada ya kutoka. Moyo wangu ulikuwa haukai sawa, yani moyo wangu unanisukuma, yani kuna msukumo, kulikuwa kuna msukumo ndani wa mimi hiyo siku nirudi nyumbani. Kwa kuna msukumo mkubwa sana, mkubwa sana. Ikafikia mpaka hatua nikawa nashindwa kukaa kazini. Nikiwa na mteja nikamuomba kwamba nitarudi kukuhudumia baada ya kufika nyumbani. Akanikubalia, basi nikaamua nifunge muziki, nikaweka ndani ofisini, nikafunga ofisi, basi nikarudi nyumbani, moyo wangu ukiwa unatamani sana nifike nyumbani walau nipate chakula ama niendelee niwaangalie tu, walau niwaangalie wadogo zangu, niwaangalie wazazi wangu, nikiwaona tu, nikimuona basi nirudi kwenye shughuli zangu. Lakini kukaa ofisini, moyo ulikataa kabisa, moyo ulikataa kabisa. Basi nikawa narudi nimevaa kisela, basi naendelea njiani natembea huku naendelea kulaplapu kulapu, endelea kutembea huku ni yo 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 kulapu yo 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 yo, kuendelea kulaplapu. Ile nafika nyumbani ghafla binivu, ni siku ambayo mwili wangu uliishiwa nguvu kabisa, niliishiwa nguvu kabisa. Nilikuja nikamuona mama yangu mzazi akiwa amekaa nje anatema povu mdomoni, anatema povu mdomoni akiwa ile nyumba hiyo ilikuwa ina geti. Sasa alikuwa amekaa nje ya geti, amekaa kwa namna ambayo si nzuri, lakini alikuwa anatema povu. Katika kutema povu nikafika, akanikabidhi hela pamoja na simu. Nilikuwa nimeshtuka, lakini nikaja kuona kumbe ndio sababu moyo wangu ulikuwa unagoma kabisa kuendelea kuhudumia wateja, ulikuwa unagoma kabisa kuendelea kuhudumia wateja. Kumbe ule msukumo wa kunisukuma nije nyumbani, huenda sababu ilikuwa ndo hii kwamba kuna tukio limetokea. Hiyo siku nilijikuta ni kama nimechanganyikiwa, nikimuuliza imekuwaje, mbona haya, imekuwaje, nini imekuwaje? Kanipa hela, kanipa pamoja na simu, nikaingia ndani nikaweka, lakini sikuishia hapo. Ilinibidi nitoke nje kwenda kuwaita majirani. Kaenda kumuita jirani mmoja ambaye sitamsahau, kuwa anaitwa Mama Nesi. Kafika pale nikamwambia natokea hii njoone kwa mama yangu. Basi haraka haraka ghafla akaja pale, akakuta yupo kwenye hali ile, akajua moja kwa moja kilichotokea, kanywa ni sumu. Ni siku ambayo siwezi nikaisahau kamwe, siwezi nikaisahau. Nilikuta mwili wangu umeishiwa nguvu kabisa, umeishiwa nguvu kabisa. Mwili wangu umepigwa kama na bomu. Nikajikuta pamoja na usela wangu wote nikauweka pembeni, pamoja na muziki hip hop, basi nikaviweka pembeni. Kabidi niendelee kushughulika. Kawaita pale watu wakakusanyika, tukaendelea shughuli ya ikiwezekana tumsaidie. Na ni siku ambazo ni mwaka ambao ni mwaka ambao pekee niliishiwa nguvu zote kwenye mwili wangu. Akili yangu nilihisi inaenda kuchanganyikiwa, inaenda kuchanganyikiwa, lakini moyoni mwangu nikawa nasema hapana, kitu gani kilichoniondoa kazini nikamwacha mteja, ikabidi Nitoke nimwache mteja. Nilikuwa nikiendelea kumhudumia, nikamwacha mteja, nikasema nifike nyumbani mara moja, then nitaendelea kukuhudumia. Hilo ndilo lilikuwa swali langu kubwa ninavyoendelea kujiuliza hayo. Kwa namna alivyokuwa amekaa, nikaona mimi ningechelewa kufika, basi yangekuwa ni mengine tena. Akilini mwangu na moyoni mwangu nikawa najiuliza, kitu gani kilichoniondoa kazini? Ule msukumo ule wa kuniondoa kazini, ule ndio niliokuwa najiuliza sana mara nyingi, kwamba imekuwaje, mbona nimetoka, mbona ni kitu ambacho hakijaitokea. Basi nikawa moyoni mwangu nikawa nimesema kama mamangu atakufa, shughuli zikiwa zinaendelea za kumsaidia walau asaidike, akili yangu ikiwa haijakaa sawa. Ni siku ambayo niliamua mimi kukimbia mbio ambazo sijawahi kukimbia, mbio ambazo sijawahi kukimbia, nikijaribu walau niende kwenye maduka wanayouza maziwa ya freshi. Ilikuwa ni mchana, mida kama saa 6 saa 7 hivi. Kaenda kwenye, nikiwa nimekimbia mbio za kutosha, kapita mbugani mbio za kutosha. Kila aliyeniona alihisi pengine huenda nimechanganyikiwa. Kila aliyeniona alihisi pengine huenda Jofrey nimechanganyikiwa, Jofrey akili imeruka. Kila aliyeniona kwa mbio ambazo nilikuwa nimekimbia, lakini pia kwa namna nilivyokuwa nimevaa kisela, kila aliyeniona alihisi Jofrey huenda akili zimeruka na nimechanganyikiwa. Kumbuka hapo nyumbani nimeacha majirani kadha wa kadha wakiendelea kumhudumia, huku mimi nikiwa nimekimbia. Kaenda kwenye duka wanalouza maziwa ya freshi, nikauliza, akaniambia maziwa yamekwisha. Hapo nilichanganyikiwa mara tatu yake, nilichanganyikiwa mara tatu yake. Aliyeniona alisema pengine Jofrey amechanganyikiwa ama akili imemluka. Nikatoka hapo nikakimbia mbio kubwa sana, kubwa. Yaani nilikuwa nimevaa suruali ambayo unajua suruali za vijana imenibana sawa sawa, lakini kwa namna nilivyokimbia, pana sitakuja nisahau siku ile na mwaka huu 2018. Nifika pale nikiwa nimekimbia, nikiwa nakimbia, rafiki zangu wakaja wakawa wananikimbiza na kunifukuzia kwamba imekuwaje, kimetokea nini, mbona hivyo? Sema hapana, mamangu kanywa sumu, mamangu kanywa sumu. Huku nikiwa naendelea kukimbia, basi moja kwa moja wakawa wananifuata, wakanishika. Nikafika kwa mama yangu, kwa namna walivyokuwa wamenishika, mmoja alinishika huku, lakini pia mwingine alinishika huku. Alikuwa anahisi pengine nimechanganyikiwa, pengine akili imeniruka. Kuna ndugu mmoja alikuwa amenishika Anaitwa Luitiko, lakini pia mwingine alinishika, kahisi pengine akili imeniruka. Kafika pale nikapewa taarifa kwamba pana, hajafa, usilie, hajafa. Huku akili yangu bado ikiwa imechanganyikiwa sana, ikiwa imechanganyikiwa sana. Na moyoni mwangu nilivyokuwa nikikimbia, nilikuwa nimeweka mambo mawili kichwani mwangu na moyoni mwangu kwamba ikiwa kama mamangu atakufa, basi atakayefuata ni mimi. Kawa nasema kama ataondoka, manake mimi ndo wa kwanza, ikiwa sina uwezo hata wa kujitegemea, ndio wa kwanza nyuma yangu, ikiwa pana wadogo wawili nyuma yangu. Kasema nyuma yangu kukiwa kuna wadogo watatu, kasema ikiwa atakufa basi atakayefuata ni mimi, kwa njia atakayofia basi ndiyo njia nitakayomfuata. Yalikuwa ni maamuzi magumu sana, lakini pia moyoni mwangu na akilini mwangu nilivyokuwa nakimbia kurudi kumfuata, kasema ikiwa atapona, ikiwa atapona basi mimi Jofrey kuanzia leo, kuanzia mwaka huu, basi nitaamua moja, mimi kuokoka. Kwa staili niliyokuwa nimemuona akanywa sumu, kwa staili niliyoona anapata mateso, anapata shida, ile picha nilikuwa nimeivuta, nimeishi kama ndo mimi yule. Nikasema kwa staili hii, kwa staili hii, kumbe ndio mtu anavyotaka kufa, hufa kwa staili hii, hupata shida na mateso haya. Hapo nikiwa sijawahi kumwona mtu kabisa aliyekufa au anayetaka kufa. Hata tulivyokuwa tukienda kuzika, walipokuwa wanaonesha kwenye jeneza watu waage, nilikuwa siendi kuangalia zaidi zaidi, nilikuwa naangalia tu kwenye filamu kuona watu wanavyokufa, kwa sababu nilikuwa najua zile ni edit. Basi moja kwa moja nilivyokuwa naona mateso yale, nilivyokuwa naona shida zile mtu anapotaka kufa, nilivyokuwa naona tabu na mateso anayopitia, nikasema kwa staili hii, kwa shida hii, kwa mateso haya, basi hapa mimi sina namna nyingine, mimi niokoke tu, mimi niokoke tu, kwa maana mwisho wa yote wa kutafuta chochote mwisho wake ni huu. Basi mimi niokoke tu. Akilini mwangu likawa nimewaza hivyo kwamba akipona basi pengine mimi niokoke tu, sina namna nyingine. Nilivyokuwa nawaona marafiki zangu, nilivyokuwa naona ndugu, majirani, kwa namna wanavyochukulia, nilikuwa naona mbona hawa, mbona hawapati maumivu kama ninayowapata mimi? Hawa marafiki zangu mbona hawapati maumivu, hawajisikii kama ninavyojisikia mimi? Kwa nini hawachukulii uzito, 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 uzito kama ninao usikia mimi, kama hawajisikii kama ninavyojisikia mimi? Kwa nini? Moyoni wangu nikawa nimesema kumbe kweli kabisa rafiki wa kweli ni Mungu mwenyewe tu. Mwisho wa yote, bila Mungu hakuna namna, bila wokovu hakuna chochote ambacho naweza nikatafuta kikawa na maana yoyote bila Mungu. Lakini zikaendelea taratibu za kumpeleka hospitalini, kumwaisha hospitali, huku bado nikiwa nina mawazo hayo Tunaenda hospitali, tunaenda hospitali. Basi wenzangu wakawa wanaendelea na shughuli zao. Akilini mwangu mawazo yakawa ni yale yale kwamba akitoweka, akiondoka duniani, basi nitakayefuata ni mimi kwa njia ile ile aliyoitumia. Ikiwa atapona, basi mimi nitaamua kuokoka. Kwa nini nitaamua kuokoka? Kwa sababu nilivyokuwa nafikiri kwamba kwa nini nitaamua kuokoka, kwa sababu ule msukumo wa kuniondoa kazini, kutoka kazini muda ambao si wa kula, muda ambao si wa kula, isitoshe ofisi sio ya kwangu. Nikafunga ofisi, nikaelekea nyumbani, nikakuta hali ile, nikasema basi hapa huenda ni Mungu mwenyewe anavyotaka kumwokoa mtu. Wakati fulani hutumia njia ambayo ni kama ya kuumiza, ni kama ya kuumiza. Wakati fulani pengine alisema alipowaua ndipo walipomtafuta, alipowaua ndipo walipokumbuka hata kumtafuta Mungu. Nikawa nimesema kumbe huenda pengine Mungu alitumia staili hii na njia hii wakati fulani ili aniokoe mimi, ili anipate mimi. Basi taratibu zikawa zimeendelea kumpeleka hospitalini. Nikawa naona kila niliokuwa nawaona wagonjwa mahospitalini, akilini mwangu nikawa najifunza kitu: hapana rafiki kama Yesu, hapana rafiki kama Yesu. Kweli naweza nikawa naimba, nikawa mwimbaji mkubwa, lakini mwisho wa yote lazima nipite njia hii ya mateso na kifo cha namna kama hii. Mwisho wa siku nikawa nimeona waigizaji maarufu, waimbaji maarufu, misho yao walivyokufa, mwisho wao pamoja na kutafuta yote, mwisho wao ulikuwa ni huu. Nikaona hapana, mimi tu taamua kuokoka, kwa sababu nimeona mateso, namna mtu anavyotaka kuondoka duniani, basi mimi nitaokoka kweli na sitageuka nyuma kwa chochote, kwa lolote, kwa sababu nimeona mateso. Pili, nimeona huenda ile ilikuwa ni sauti ya Mungu kunijulisha yanayoendelea kwa muda ule, ili nitakavyo yaona basi mimi niamue kugeuka. Wakati mwingine Mungu anaweza akaamua kutumia njia ambayo inaweza ikawa ni mbaya, ili wawili watatu waweze kuokolewa. Hapo ndio ulikuwa mwaka 2018, ndio ulikuwa mwanzo. Baada ya tukio hilo ndio ulikuwa mwanzo wa mimi Jofrey kubadilika, Ndio ulikuwa mwanzo wa kubadilika kwangu na kuokoka kwangu. Ilikuwaje mpaka sasa nikaamua kuokoka? Ilikuwaje? Nilianzaje anzaje? Yani ilikuwaje kuwaje mpaka nikaamua kuokoka? Ilikuwaje kuwaje? Basi nitakujia na kipande cha pili ama part 2 itakayoelezea ilikuwaje kuwaje mpaka nikaamua kuokoka baada ya tukio hilo la kunywa sumu kwa mama yangu mzazi mwaka 2018. Ndio ulikuwa mwanzo wa kubadilika kwangu na kuokoka kwangu. Ilikuwaje mpaka nikaamua kuokoka? Ama ilikuwaje mpaka sasa nikaokoka rasmi? Takujia wakati mwingine tena. Naamini utakuwa umejifunza kitu Na utaendelea kujifunza kitu. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nitakujia wakati mwingine tena pindi nitakapopata nafasi na muda. Amen.